Tena nakuheshimu.
Bibi we, nakuheshimu tena nakuheshimu sana. Sikutegemea mtu mzima kama wewe ukatoa majibu ya ajabu kama hayo. Kitendo ulichokifanya wewe unakiona ni sahihi? Eh?
Mimi ni mtu mzima. Sijakuona hata siku moja ukiingia na ndoo ya maji hapa na mzigo wa kuni kuja kuniwashia kumbandikia maji. Ni mtu mzima, mambo yangu nayaendesha kama kawaida. Wananiambia ni mtu mzima. Yule ndio niliompenda na ndio nimemkabidhi nyumba hii. Nimefukuza wanangu na wajukuu ili nikae na yule mwanao. Kumbe ni mwanao, sikujua mimi nikaona nimepata mpenzi, kumbe mwanao. Samahani, mwanao hapa kaisha.
Sawa. Lakini tambua kwamba yule bado ni mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo sana kwako. Halafu mpaka wakati huu huoni kama utakuwa umembemenda yule mtoto?
Mbona hakuja na chuchu ya maziwa hapa kuja kunyonya kama ni mtoto mdogo? Kaja yeye kama alivyo. Sikumwona na maziwa yule, sikumwona na nepi wala ponpon. Yule ni mtu mzima mwenzangu mama. Mwana mwenzako nikizuka kikuzuka na mzukie. Unalo hilo bibi?
Umeshamlaani mwanangu. Na uhakika kabisa mwanangu pale anatembea na laana yako. Mimi sina haja ya kuacha laana tena. Wewe tayari umeshamlaani. Lakini hiyo laana uliompa hiyo, mwache baki na hiyo hiyo. Usiendelee kumpa laana nyingine, maanake kuendelea kumvulia nguo yule mtoto ni kuendelea kumlaani. Laana uliokwisha kumbebesha, ninaomba ishie hapa.
Bibi we. Kama umechoka naomba uondoke. Ana laana gani yule? Kitandani anachezesha vizuri tu bila wasiwasi. Hiyo laana ni laana gani unaona wewe? Alivyokuja huko kwako akwambia huko natoka kwenye laana. Hakuna laana, anakuja kwenye furaha, sio laana. We vipi? Kama umechoka bwana ondoka, usinipigie makelele. Niache na furaha yangu. Tena umwachie bwana.
Sawa, nitaondoka. Maana hapa si kwangu. Pia naona hakuna faida ya kuongea na mtu kama wewe. Kuongea na wewe ni sawa na kuongea na kopo lisilo na mfuniko. Na hata aliyekupa jina la kopo nadhani alielewa kwamba kichwani ni kopo.
Mama kwenda, umeishiwa sera wewe.
Naenda kwani kwangu hapa.
Mwanangu, mwanangu, mtoto kazuka akiangalia mjengo, mtoto hataki kuondoka, kwenda zako.
We mbwa, hebu njoo bwana, mtaka nina haraka zangu. Shika. Mimi natoka nenda zangu danga. Naweza nikarudi leo, nikarudi nikakaa wiki. Kwa hiyo hiyo hela ukae nayo kwa ajili ya nini? Ukisikia uchungu utachukua kama ni boda boda, moja kwa moja kituo cha afya. Sawa? Mbwa wewe. Jihangaikia kudanga.
Kiva, ni kwa nini hujaja kuniona wakati wote huu? Wala hata kuniletea kitu chochote kile?
Nilikuwa na majanga yananipasua kichwa kila dakika. Namaanisha mama yangu alikuwa anaumwa sana. Nilikuwa naitafuta 10,000 tu nimsaidie mama yangu, lakini pia nimeikosa. Namaanisha sina hata 100 mpaka sasa hivi. Ndio maana nilikuwa najiona kimya.
Kwa shida shilingi 10,000 unashindwa kuja kuniambia mimi hapa?
Bupe, huna kazi na pia mjamzito. Unahisi mimi nitakuja kukuambiaje? Utanisaidia kwa lipi?
Shida ya Tanzania ndio hiyo. Amsalimie watu. Ifu unajua kwamba kuna sehemu mnakuwa mafuta yamepanda bei watu mnalalamika, lakini ipo sehemu ambapo hata mafuta unaweza ukapata kwa buku tu.
Unamaanisha nini?
Sasa sikia. Chukua hiyo. Ulitaka shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Chukua hiyo hapo. Alinipa bei mkubwa hiyo kwa ajili ya kujitazamia na hii hali yangu. Ila fresh tu.
Ila unajua nini? Punguza basi sigara na pombe. Ni hatari kwa afya yako.
Oya wewe. Jiangalie. Si nishakusaidia? Asepa basi. Sepa.
Yaani afadhali vile nilivyokukuta. Maana huko nilikoenda, huwa unanipa promise niende huko, sikumkuta. Kwa hiyo naomba ile hela nifanye maarifa ya kula. Njaa ya niuma balaa. Hujanisikia au jeuri?
Sasa mbona kila kitu kimevurugika bi mkubwa?
Kimevurugika?
Hapa alikuja Kiba.
Wasemaje wewe? Ehe, alivyokuja Kiba.
Alikuja Kiba hapa. Analalamika mama yake anaumwa.
Kwa hiyo ni dokta.
Mimi sikuwa na namna, nilitoa hela nikampa aende akamtibia mama yake.
Alafu kumbe katika mafala wewe namba moja fala tena fala sana wewe, mbwa mwitu wewe. Yaani mimi nikupe hela yangu, nende nikaminyane huko na watoto wanawake wenzangu, wewe uje uchukue hela yangu itoe umpe Kiba. Kiba. Maana ndio umeona mwanaume bora, si ndio eh? Sasa wewe mama yake Kiba akiwa aumwa kuhusu nini wewe? Kwa wewe una hela nyingi sana za kumpa mama Kiba eh? Au za kumpa Kiba akamtibu mamake? Sasa nisikilize nikwambie. Naenda huko huko kwa mamake Kiba. Nitakachoenda kifanya, hutoamini katika macho yako na haya masikio yako, mpumbavu mmoja wewe. Hebu nipe tena. Fala kweli wewe. Ha? Yaani katika wapumbavu wewe ni leo. Kumbe mara yako hauna maana eh? Tena wa kitoto eh? Sasa subiri niende. Yaani wewe sawa na Kiba na mama yake Kiba huko na mizimu ya kwenu yote leo itanitambua mimi nani.
Mama, sasa unaenda wapi?
Nini mama nini? Niache. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Mama, hela ipi?
Nimekwambia nataka hela yangu. Kilichokutoa hapa ukapeka ngwara zako kule ni kitu gani? Eh? Kule kuna ATM yako wewe.
Sasa lakini mimi sikanipa mwenyewe mama.
We, kakupa mwenyewe wakati umemwambia mamako anaumwa. Wewe sitaki kuchezewa. Umenielewa vizuri eh? Nipe hela yangu.
Mama taratibu basi unaniumiza.
Taratibu ya kitu gani? Nakwambia nitakujazia nzi. Hey, kumbe unijui vizuri mimi eh? Nengeneka huko kwa nilikwambia siku kwanza nilikwambia sikutaki kwangu. Kilichokuleta kitu gani? Kitu gani kimekuleta na kuuliza?
Mama, basi nisamee na nakuomba mama. Sitofika tena mimi.
Jamani, kuna nini tena? Mbona makelele mji mzima?
Mjibu mamako. Mjibu mama yako. Kwa hiyo namuogopa. We vipi?
Eti kuna nini? Tatizo nini?
Mwanao kaja nyumbani kwangu. Anadai kwamba wewe waumwa, akachukua pesa. Kwa hiyo mimi ninachokitaka kikubwa ni pesa yangu.
Subiri kwanza. Kiba, ni kweli umeenda kuchukua pesa?
Mama.
Kiasi gani?
15,000. 20,000, 20,000, 20,000.
Ni kweli mimi naumwa eh? Nijibu. Mimi naumwa? Muachie pesa yako nakuletea. Subiri niingie ndani na ileta sasa hivi, ila mwachie huyo.
Siwezi kumwachia mpaka nione pesa yangu.
Mama niachie basi, nakuwa kama mfungwa. Basi.
Mwachie basi, ona mpaka anashindwa kupumua.
Yaani watu wahangaike, wewe uje kilaini laini tu uchukue hela. Wewe nani wewe?
Sawa mama.
Kwanza nilishakwambia usifike nyumbani kwangu. Sijakwambia wewe. Kilichokuleta kule kitu gani? Nakuja kumtapeli mwanangu pesa wewe. Utajua mimi nani.
Sasa si niachie lako inakuja.
Nini?
Niachie basi.
Nikuachie mpaka mamako alete pesa yangu. Tapeli mkubwa wewe. Umtapeli mwanangu na mimi pia unitapeli pesa yangu.
Tatizo pesa.
Hilo ndo la msingi, maneno mengi sitaki.
Shilingi 20,000. 20,000 tu. Kwa hiyo Kiba, umeamua kunifanya mimi kitega uchumi, si ndio? Unakataa nini na umeenda kudanganya kule kwamba ninaumwa? Kwanza uliwaza nini mpaka kunivisha mimi ugonjwa? Eh? Siongei na bubu najua.
Mama, ilikuwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya eh? Haya, na hiyo hela umeipeleka wapi?
Nilikuwa na demu wangu, nilikuwa na shida, akaniambia anataka nani afu nani ya kijora. Kulikuwa na kigodoro kule chini. Sasa mimi nikawa sina hela, nikasema hapa mimi ni zangu kwa bupe. Legea kumdanganyia mimi.
Pumbavu wewe. Ndio kama univisha mimi ugonjwa. Hivi uliwaza nini hasa?
Mama, naomba unisamehe.
Sawa. Lakini hebu tafakari. Kama mama mtu ndio hivi na bibi yake ndio vile, huyo mjukuu atakuwaje? Eh? Ni familia gani wewe ulienda kuingia pale?
Sasa basi, leo naongea mimi mama yako. Sitaki kusikia umerudi kwenye ile familia. Mimi ndo nimekubeba tumboni kwa miezi 9. Hali kadhalika nikakuzaa kwa uchungu. Nimetamka hivyo. Vinginevyo fanya unavyotaka. Ila mimi na wewe tutakuwa tumeishia hapo. Na laana yangu utaibeba.
Mama, lakini bado nampenda sana Bupe.
Pumbavu wewe. Mimi naongea nini na wewe unasema nini?
Mama K, leo utakula jeuri yako, mbwa wewe. Si ulikuwa unamfagilia yule boy wakati ananipiga? Leo hapa utii mkono. Mkaidi ya faidi mpaka siku ya Idi. Utakula kwa macho. Tumbo baya kama mfuko wa kinyozi.
Tatizo lako Bupe. Anatishia kujamba wakati anaarisha. Sasa akishiba na mdomo sana mbwa huyu. Mwacheni hivyo hivyo na jeuri yake. Mdomo uliponza kichwa. Mbwa.
Na mara nyingi mimi ndo nampa chakula huyu. Lakini anaponijibu kunya. Hey, yani leo utakula jeuri yako.
Halafu hicho kibwana chake hakina mbele wala nyuma. Hakina msaada wowote. Halafu akiambiwa atumie zana hataki, eti anapunguza utamu. Kaa hapo hapo utakula jeuri yako.
Ni kweli mwaya, zana inapunguza utamu. Ndio maana mimi mwenzako napigwa chuku chuku. Na hapa ninachokifanya ni kuchoropoa mimba tu. Mpaka hapa unaponiona nimeshachoropoa mimba zaidi ya hizo, zaidi ya 4. Na kama unavyoniona niko nganganga.
Nakukubali sana Kibena. Nimezaa jembe.
Nyo. Mwezoea vya kuchinja tu.
Lakini utakuja kuua kizazi Kibena.
Potelea mbali. Kwani kuzaa ndio ni? Huyu naye.
Tuache utani jamani. Njaa inaniuma kama mbwa milaji yani hapa.
Kati ya huruma huyu nyinyi.
Bupe, ukitaka nikopeshe pesa yangu, likija danga lako lolote unanirudishia.
Umejuaje shoga yangu? We ni getu, likija danga langu lolote ile nitalinyenga-nyenga mpaka litoe pesa. Mpaka sasa yenyewe sielewi hata mimba ya nani kati yao wote.
Sema ukweli wako.
Acha ya kukute, maanake umezidi kuigawa kama ya promotion. Sasa hivi jua linakuwakia. We mama na wewe umezidi ka. Kwani ya lift tu ataka kumiliki kabisa gari.
Fanya mimi na wewe. Poa.
Narudi kwako. Sasa hivi jua la kuwakia. Ungekomaa na mmoja, ungempa msala wote hata kama sio ya kwake. Sasa nakupa pesa yangu. Ila sihitaji Kiswahili kirefu.
Nitakupa shoga yangu, ni stiri tu mimi mwenzio.
Haki ya Mungu.
We naye pesa atoe msambai kuume wewe Mchaga.
Nye nanyi.
Na wewe mbara tulia.
Hey hey!
Mchina.
Ah. Ama kweli maskini akipata matako hulia mbwata.